Onesmo, kofia lazima ipatikane kwa sababu ina nguo nyingi. Wachukua nyepesi sana kwa mamake asema tu jamaa kakibia. Yaani nguo zangu karibu zote zinakuja ndo navalia kofia ile. Sasa mimi navaaje leo maana?
Msanii Diamond Platnumz amezua gumzo kubwa kinoma noma mara baada ya shabiki kumpokonya kofia na kukimbia nayo. Diamond Platnumz alikuwa anakwenda kwenye gari lake. Sasa mashabiki wakati wanamzongazonga, kuna mmoja akaenda kumpora kofia na kukimbia nayo. Lakini gumzo limekuja mara baada ya Diamond Platnumz kuonekana amemaindi kinoma noma na kutaka kofia yake irudishwe. Tena alimwambia bodyguard wake Onesimo kwamba asiende hotelini, abaki pale, hakikishe kwamba anapata hiyo kofia na kuirudisha mikononi mwake, kitu ambacho kilishangaza watu wengi kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana pesa nyingi kinoma noma. Sasa kofia ni kitu gani? Lakini yeye alijitetea kwa kusema kwamba kofia hiyo anavalia nguo nyingi sana, yani ipo kwa ajili ya kumechishia nguo zake nyingi ambazo ameenda nazo mkoani hapo kwa ajili ya kufanya show. Kwa hiyo alitaka kofia hiyo irejeshwe mikononi mwake kwa gharama yoyote ile. Sasa gumzo limeibuka mitandaoni, wengine wanasema kwamba kofia hiyo huenda ikawa na gharama kubwa sana, lakini wengine wakaibuka upande wa pili na kuhusisha kofia hiyo na imani za kishirikina. Yani wamesema kwamba huenda Diamond Platnumz kwenye hiyo kofia kuna mazingira yake ambayo ameyaweka. Kwa hiyo kitendo cha kofia hiyo kuchukuliwa ni kama pigo kwa upande wake. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hiki ambacho kimetokea na kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Timothy Malyi, Mr. Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Shabiki mmoja kule mkoani Dodoma amezua sintofahamu mara baada ya kwenda na kukwapua kofia ya Diamond Platnumz na kukimbia nayo. Sasa wakati Diamond Platnumz anapita kwenye mkusanyiko wa mashabiki huku akiwa amezingirwa na ulinzi mkali, lakini shabiki huyo alifanikiwa kunyoosha mkono wake mpaka kwenye kichwa cha Diamond Platnumz na kunyofoa kofia hiyo yenye rangi ya kijani na kukimbia nayo. Sasa baadaye Diamond Platnumz baada ya kufika kwenye gari ndani akamuuliza Onesimo kwamba kofia yake iko wapi, akamwambia kwamba kijana huyo amekimbia nayo na hayupo tena sehemu hiyo. Ndipo Diamond Platnumz kwa ukali akamfokea Onesimo na kumwambia kwamba ahakikishe kofia hiyo inakuja mikononi mwake tena kwa gharama yoyote, tena asiongozane naye kwenda hotelini, abaki pale mpaka kofia hiyo itakapopatikana. Baadaye kofia hiyo ilipatikana na Diamond Platnumz alifurahi sana kwa kofia hiyo kurudi mikononi mwake. Sasa gumzo likahamia kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akaongea la kwake. Wengine wakasema kwamba kofia hiyo Diamond Platnumz aliidai kwa sababu ina gharama kubwa kinoma noma na amenunua moja kwa moja kutoka huko nchini Marekani, ina gharama kama ya 170,000 hivi za Kitanzania, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwa sababu Diamond Platnumz ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo kitendo cha kofia kama ile tena amechukua shabiki ilikuwa ni jambo tu la kawaida la kuachia kofia hiyo na maisha mengine yaendelee. Lakini kwa Diamond Platnumz yeye kwa upande wake amejitetea na kutoa sababu kwamba kofia hiyo anavalia nguo nyingi, yani anamechishia nguo nyingi. Kwa hiyo kitendo cha kuchukuliwa na shabiki ni kama vile imemtoa kwenye malengo yake ya kupendeza alipoenda kupiga show huko Dodoma. Sasa kuna wengine wamesema kwamba kofia hiyo huenda ikawa ina imani za kishirikina humo ndani, yani Diamond Platnumz labda kuna madawa yake ya kishirikina ambayo ameweka kwenye hiyo kofia ama nguo zake. Kwa hiyo kitendo cha kuchukuliwa na shabiki hiyo imempa mgagasiko kidogo, yani ni kama vile imemshitua na kutaka kofia hiyo iweze kurudishwa mikononi mwake ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo mijadala imekuwa ni mizito huko mitandaoni, kila mtu anaongea la kwake. Wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa sahihi kudai kofia yake, wengine wanasema kwamba haikuwa sahihi kudai kofia yake kwa sababu ana pesa nyingi sana. Sasa kuna tukio ambalo lilitokea huko nyuma kidogo kwenye maisha ya Diamond Platnumz ambalo watu wengi walikuwa wakilifananishia na hili hapa. Huko nyuma Diamond Platnumz kwenye moja la tukio la Wasafi Festival, shabiki alishawahi kuchomoa cheni za Diamond Platnumz na Diamond alisema cheni hizo zilikuwa na thamani zaidi ya milioni 40, lakini Diamond Platnumz alisamehe na wala hakufanya vurugu yoyote ile, hakuonesha kama amemind kinoma noma. Sasa watu wanajiuliza kwamba kama alichomolewa cheni zenye thamani ya shilingi milioni 40 na alitulia, imekuwaje leo hii amechomolewa kofia ambayo imepigwa mahesabu original ambayo inauzwa kule nchini Marekani ni kama 170,000?
Imekuwaje amemind kinoma noma kiasi hicho? Lakini wengine bado wanaponda na kusema kwamba kofia hiyo inauzwa shilingi 20,000 tu au 25,000 pale Kariakoo, sio 170,000 kama watu wengi wanavyosema kwenye mitandao ya kijamii. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie mtazamo wako sana na historia ambayo nimekuandalia, uniambie hapo Diamond Platnumz na hii tukio ambalo limetokea la shabiki kumchukulia kofia yake alipokuwa kule mkoani Dodoma kwenye shughuli ya Wasafi Festival. Wewe una mtazamo gani? Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao ungependa kunitumia ujumbe, kama una maoni, dukuduku, ushauri, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram unaweza kuniandikia pale kwenye DM, alafu mimi nikakujibu kwa uzuri kabisa. Instagram kwa jina hili la Timothy Malyi. Bye bye.